Asubuhi njema mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, na asanti sana na hata kwa kuendelea kufuatilia mahubiri kupitia channel yangu ya YouTube. Naitwa Benson Mwanza, na hii leo nakukaribisha na ili tuweze kupokea kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Na pia ningali naomba msaada wako, msaada ambao ninaomba kutoka kwako, enda pale kwenye YouTube, tafuta Benson Mwanza, subscribe na kisha niwezeshe kufikia wengi kupitia hili neno lake Mwenyezi Mungu. Na moja kwa moja tuweze kupata neno lake Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo. Leo hii nasoma kwenye kitabu cha Yeremia, Yeremia sura ya 33. Kunradhi, ndaanzia pale Yeremia, ndasoma baadaye, lakini kwanza acha tuanzie kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 33, Kutoka sura ya 33 mstari pale ni wa 13 na 14. Inasema hivi: sasa basi nakusihi, kama kweli nimepata fadhili mbele yako, nionyeshe sasa njia zako, ili nipate kukujua na kupata fadhili mbele za yako. Naomba ukumbuke pia kwamba taifa hili ni watu wako. Mungu akasema, mimi mwenyewe nitakwenda pamoja nawe na nitakupa faraja. Mungu akasema, mimi mwenyewe nitakwenda na wewe na nitakupa faraja. Msikilizaji na mtazamaji wangu, huyu ni Musa anazungumza naye Mwenyezi Mungu. Na kama tunaelewa ile hadithi kuhusiana na wana wa Israeli wakitoka Misri kuelekea kule Canaan, nchi ya ahadi, Musa ndiye alikuwa kuhani, ndiye alikuwa kiongozi, ndiye alikuwa Mungu anamtumia kuwaongoza na Mungu alimtumia kuwaokoa. Na hapa unaona ya kwamba Mungu anakuwa katika mazungumzo na Musa, na Musa kuna hakikisho alitaka kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Na unaona pale ule mstari wa 13 ambapo tunasoma, basi sasa basi nakusihi, kama kweli nimepata fadhili mbele yako, nionyeshe sasa njia zako, ili nipate kukujua na kupata fadhili mbele yako. Naomba ukumbuke pia kwamba taifa hili ni watu wako. Na unaona pale Mungu alikuwa amemwamuru Musa kwanza ile safari, na Musa anataka dhihirisho kutoka kwake Mwenyezi Mungu kwamba hautakosa kwenda na sisi. Licha kwamba wana wa Israeli walikuwa wanapungukiwa, licha kwamba wana wa Israeli walitengeza mungu mwingine sanamu na wakaanza kuiabudu. Musa alipokuwa anatoka kwenye mlima na akawapata na akawa na hasira, na Mungu pia alikuwa amejawa na hasira kuwahusu. Na unaona kila wakati Musa alikuwa anaingilia katikati ya Mungu nao wana wa Israeli na kuwaombea msamaha. Na hapa alitaka ili aelewe kwamba Mungu ataenenda na wao. Na kuna jambo moja hilo ambalo nataka tuliangalie. Mungu akiwa anazungumza pale alimwambia nini? Mungu akasema, mimi mwenyewe nitakwenda pamoja nawe na nitakupa faraja. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, uwepo wa Mungu katika maisha yetu ni jambo la muhimu sana, kwa sababu pasipo na Mungu kuwa katika maisha yetu, pasipo na Mungu na uwepo wake kuwa katika maisha yetu, yote tutakayokuwa tunayafanya tutakuwa tunafanya kazi bure. Na ndio Musa hilo ndilo aliloogopa, maana alijua iwapo ataenenda pasipo kuwa na Mungu, huenda wakashambuliwa katika safari yao, huenda wakapatana mabaya katika safari yao, huenda hawatapata ulinzi na ambao walikuwa wanaupata kutoka kwake Mwenyezi Mungu, kwa sababu kwa njia moja au nyingine amemkosea. Na Musa alitaka hilo hakikisho kwamba Mungu haujatuacha, na ndio maana nawaambia kumbuka, hawa ni watu wako, na ili Mungu asije akawaacha na kuachilia kwenye mataifa mengine. Na tunaelewa neno la Mungu linasema hivi, pasipo na Mungu kujenga mji, wajengao wafanya kazi bure. Pasipo na Mungu kuulinda mji, waulindao waifanya kazi bure. Na Musa ili alielewa katika hii safari, pasipokuwa na Mungu kuenenda na sisi, pasipokuwa na Mungu kuenenda na sisi hatutaweza. Na kuna faida katika Mungu kuenenda na wewe, na kuna pia faida katika uwepo wa Mungu kuwa na wewe. Katika hayo yote unayoyafanya, Mungu anapokuwa upande wako, uwepo wa Mungu unapokuwa na wewe, anasema atakupa furaha, anasema atakupa faraja, anasema atakupa pumziko, kumaanisha kwamba chote utakachokifanya hautasumbuka tena, hakutakuwa na masumbuko, kwa sababu Mungu ndiye anayekuongoza, Mungu ndiye anayekuonyesha cha kufanya. Hautasumbuka tena, utakuwa katika hali ya kupumzika, kwa sababu Mungu anataka na ukapumzike. Maana katika uwepo wake Mwenyezi Mungu kuna pumziko, kuna faraja, kuna raha. Na ndiyo maana Pale Daudi alipokuwa anamkosea Mungu na kurejea kwake Mwenyezi Mungu, alikuwa anamwomba na anamwambia, usiniondoe mbali na wewe, usiondoe Roho Mtakatifu wako mbali na mimi. Kwa sababu gani? Kwa sababu Daudi pia alielewa ya kwamba uwepo wa Mungu kuna pumziko. Mungu hawezi akakuangamiza na wakati ako na wewe, na wakati ako na wewe ni kumaanisha njia zako na yeye ziko sawa, na njia zako na wewe na Mungu zikiwa sawa, utakuwa unatembea na yeye vizuri. Na kama vile tulikuwa tunaanza, nilikuweza kusomea, tutasoma Yeremia. Tuangalie katika kitabu cha Yeremia sura ya 6 mstari wa 16. Inasema hivi, Mwenyezi Mungu asema hivi, simameni katika njia panda, mtazame, ulizeni mjue juu ya matukio ya zamani, tafuteni mahala alipo njia nzuri, mwifuate nanyi mtapumzika, ama mtapumzisha nafsi zenu. Lakini wao wakasema, hatutafuata njia hiyo. Hapa ni wana wa Israeli, Mungu anawaambia tafuteni njia na ambayo ni yangu. Yaani in simple, nataka kutembea na nyinyi, tafuteni njia na ambayo ni sawa, na pale mtakapoipata ile njia mtakuwa na pumziko nafsini mwenu. In simple, mtapata pumziko. Katika kutembea na Mungu kuna pumziko. Na unaona wana wa Israeli pale walikataa kuenenda nayo. Na unaposoma Yeremia ukiteremka pale, unaona matukio yaliyokuja, unaona adhabu iliyokuja juu yao, kwa sababu walikataa uwepo wa Mungu ukitembea na wao, kwa kuhakikisha kwamba wanatembea katika njia za Mungu. Ukitembea katika njia za Mungu, uwepo wa Mungu utaenenda na wewe, na hakutakuwa na chochote kile na ambacho utakosa. Utakuwa katika hali ya mapumziko. Mungu anapokuwa upande wako, uwepo wa Mungu unapotembea na wewe ni kumaanisha Mungu amechukua usukani, ni kumaanisha unatembea katika mapenzi ya Mungu. Na uwepo wa Mungu hauwezi ukatembea na wewe kama umjui Yesu Kristo, kama hujampokea awe Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwako. Kwa hivyo ukitaka uwepo wa Mungu kutembea na wewe, lazima jambo la kwanza umpokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Jambo la pili, uzitii sheria zake, uzitii amri zake, uzitafute hizo njia wana wa Israeli waliambiwa wazitafute na wakakataa. Hizo njia kuzitafuta ni katika neno la Mungu. Maana neno la Mungu linatuambia neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga katika njia zangu. Huo ndio uwepo wake Mwenyezi Mungu. Maana anapokuelekeza atahakikisha kwamba kuna pumziko, yaani hakuna masumbuko. Na ndio maana Yesu Kristo akawaambia, njoni kwangu mliolemewa na kubebeshwa mizigo mizito, nami nitawapa pumziko. Unaposoma katika Mathayo 11 mstari wa 28, hatutaweza kusoma, aliwaambia njoni kwangu mliobebeshwa mizigo mizito, nami nitawapa pumziko. Pumziko lako liko kwake Yesu Kristo. Maana unapompokea Yesu Kristo na kutembea katika njia zake, utapata pumziko. Angalia anasema nini? Anasema utakapozishika sheria zangu, utakapozitii amri zangu, mimi Baba yangu atakupenda, na akishakupenda tutakuja na tufanye makao ndani yako. Akishafanya makao ndani yako, tayari huo ni uwepo wake Mwenyezi Mungu, na pale unapata pumziko, maana hauhitaji kusumbuka tena, maana hauhitaji kuhangaika, maana mbingu ipo ndani yako, uwepo wa Mungu upo ndani yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu umezishika na kuzitii sheria za Mungu. Usiwe kama wana wa Israeli, waliambiwa waitafute hiyo njia na watapata pumziko nafsini mwao, wakakataa na wakahangaika. Leo hii hauna pumziko kwa sababu hutaki kumfuata Mungu, kwa sababu hutaki kutii sheria zake. Na ukizitii sheria zake atakupa pumziko, maana uwepo wake utatembea na wewe, maana umemtii. Papa siku ya leo na ukusudi kumfuata Mungu, ukusudi kutii sheria zake, na ili uwepo wa Mungu uenende na wewe. Na uwepo wa Mungu unapoenenda na wewe, utapata pumziko, utapata raha, utapata faraja. Hakuna chochote kile kitaweza kukosesha amani, maana Mungu ni mfalme wa amani. Na unapokuwa katika amani, unakuwa katika furaha, unakuwa katika raha. Tafuta uwepo wa Mungu, linda uwepo wa Mungu katika maisha yako, na utapata raha na furaha na pumziko katika yote unayoyatenda. Labda uko pale unanitazama, haujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hiyo ndio hatua ya kwanza kuweza kutembea katika uwepo wa Mungu, ni kumpokea Yesu Kristo, na ni rahisi sana. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, nimetambua kwamba mimi ni mwenye dhambi, na siku ya leo Yesu Kristo, ninaamini ndani ya moyo wangu na kukiri na kinywa changu Kwamba Mungu alikufufua kutoka kwa wafu na ili unipe wokovu, na huu wokovu siku ya leo ninaupokea. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele na milele. Yesu Kristo, ninakupokea, nipokee, nijaze na Roho yako Mtakatifu aniongoze katika hii safari kuanzia siku ya leo hadi wakati utakaporejea kulichukua kanisa lako. Katika jina la Yesu Kristo naokoka na kuamini. Baba, ni asante kwa neno lako asubuhi ya leo. Umetufunza kwamba uweponi mwako Baba pale tutapata pumziko. Umetufunza uweponi mwako Mfalme pale tutapata amani. Hakuna chochote kile tutakachokikosa uweponi mwako Mfalme wetu. Tuwezeshe mahala tumeondoka na tukafanya kinyume na neno lako na uwepo wako ukaondoka katika maisha yetu. Baba, tusamee, tuwezeshe kulinda uwepo wako katika maisha yetu, na ili tukaishi katika pumziko, na ili tukaishi katika raha. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kuendelea kutazama haya mahubiri. Mungu na akubariki. Niwezeshe kufikia subscription 100,000, 1,000, na Mungu atakubariki. Ni rahisi sana, enda kwenye YouTube, tafuta Benson Mwanza, kisha pale chini utaona alama nyekundu imeandika subscribe. Enda pale, click hapo kwa subscribe. Subscribe kwa kufinya hapo kwa hiyo alama nyekundu imeandikwa subscribe. Kisha like hii video na Mungu atakubariki. Nakupenda sana. Kwaheri kwa leo.